Bana, mambo vipi? Hii ni East Africa TV ambayo unaitazama. Tuko na Unju bin Unuki, Nikki Mbishi ametoka Planet Bongo East Africa Radio, na kwenye digital East Africa TV pia ana mawili matatu ya kushare nasi hapa hapa. Mambo vipi mzee?
Bwana, poa poa, niambie.
Uko sawa?
Yeah, fresh kabisa.
Plata au Promo ndo habari ya mjini sasa hivi, Nikki Mbishi.
Yeah.
Yes. Niambie changamoto ni zipi ambazo unahisi zilikuwa zinakutatiza kukamilisha Plata au Promo? Maana kutengeneza album sio jambo la siku moja, siku mbili. Wapo unatumia miaka miwili mpaka mitatu mpaka mwaka mzima.
Changamoto ni za kawaida tu kwenye sanaa kila siku, sio? Sometimes ndo zile kwa mfano ambao unataka kufanya collabos, nyingine zinaweza zika happen, nyingine zisitokee hivyo, lakini ni za kawaida kwa wanamuziki, zimekuwa sio changamoto, imekuwa ni sehemu ya kazi.
Ndio.
Na ndio utaratibu wa kazi na mfumo wa kazi yetu tunapoenda. Kwa hiyo sizioni kama changamoto. Zamani kweli zilikuwa changamoto, sasa hivi sio changamoto tena.
Yes. Sio changamoto sasa hivi. Yes. Wakati unaingia nilikugusia kuhusiana na kurekodi nyimbo 1000 ambazo tayari ushazitoa Nikki Mbishi. Juzi kati nilikuwa nasikia story ya Lil Wayne, anasema yeye kwa usiku mmoja aliweza kutengeneza ngoma 53. Katika wewe kuandaa kwako album ushai kupitia usiku mmoja kutengeneza nyimbo nyingi labda kwa usiku mmoja, na idadi yake ilikuwa vipi?
Nyimbo 53 uongo. Hiyo uongo kwanza. Lil Wayne naye unajua kuna watu wengine sababu hamjakwepo na mjaona waongo. Huwezi kutengeneza nyimbo 53 siku moja. Hiyo ni uongo kwa siku moja, uongo. Aha, mimi kurekodi waga mimi ni moja katika wasanii ambao wanaweza kurekodi nyimbo nyingi sana kwa siku. Uliza kina Black Ninja. Lakini mchukue msanii wa Bongo hapa leo hii. Hata hao wote wanajifanya tumerekodi nyimbo nyingi. Mimi nikienda kwa Black Ninja naweza kukaa masaa 3 tu ya session studio, sawa, lakini nikarekodi nyimbo 7.
Yes. Yes.
Sasa mtafute Bongo mtu anaweza kurekodi nyimbo 7 au 5 tu au 3 ndani ya masaa hayo. Hiyo moja tu yenyewe mnaanza asubuhi hadi jioni. Umeshaona? Kwa hiyo hata ukisema ubalance kwa masaa, yani masaa 24 kwa nyimbo 53 ukigawanya unapata ni uongo, yani ni kitu hakiwezekani.
Lil Wayne ametudanganya.
Ni uongo, hajafanya hivyo. Labda angesema muda fulani hivi ulipita akafanya hivyo kweli.
Hiyo kwa wewe ambavyo umerekodi nyimbo 4 ndani ya saa 7 ni kwako wewe, kwa wasanii wa hip hop au hata kwa Bongo Flava pia?
Tena Bongo Flava ndo miayusho, kwa sababu kinachosababisha pia washindwe kuimba hizo nyimbo zao ni ile kwamba anaimba mistari miwili. Nilikuwa naongea na Bin Laden, alikuwa ananiambia anarekodi mistari miwili, anatoka nje kwanza, anaenda kutafuta kinywaji nini, anajiimbisha imbisha kwenye korido, akipata miwili mingine anarekodi.
Yeah.
Baadaye wimbo ukiisha ajui hata alitranspose vipi vocal zake hapa alipanda. Yaani yeye mwenyewe kwanza wimbo akimaliza kurekodi anaushangaa. Aamini kama ni wimbo wake.
True.
Ushanielewa? Kwa hiyo wanaungaunga, ndio yale mambo ya kuungaunga tunayoyasemaga siku zote.
Yes. Yes. Kwa sababu Nikki umetoa albamu yako ya Plata au Promo. Roma anasema kuachia album kwa sasa hivi, kwa muziki wa sasa hivi ni kama unazitupa nyimbo, ni bora ukatoa ngoma moja moja, ukafanya uwekezaji, ukafanya promotion, ukafanya video, afu mambo yakaenda kutokana labda na
Mimi sifanyi mziki kama huo. Sisi hapa tumekuwa wanamziki ili tutoe kazi zetu, ili sio tukae nazo tu magetoni. Tupigie puli, hatupigii puli nyimbo zetu sisi. Sisi tunafanya mziki ili watu wasikie. Sio eti Tupac kafa ndio eti ndio nyimbo zake sasa zinaanza manyimbo kibao, wakati yupo mmetoa dia mama sijui nini nini, nyimbo zinahesabika.
Yes.
Kafa ndio mnatuambia na manyimbo kibao. No, sisi tutengeneze mziki ili tujifungie nao. Sisi tunatengeneza ili watu wasikie. Yeye kama anataka nyimbo zake yeye atoe, sijui azione yeye special sana, watu hawataki wazisikie mpaka zimuingizie hela, sijui aende zake huko.
Hakuna ukweli wote kwenye hicho alichokisema yeye au
Awe hamna lolote, ni ushamba tu. Angekuwa anaangalia watu wanatoa ma mixtape kila siku. Papoose ndo msanii ambaye ametoa album nyingi kwa mwaka mmoja.
True.
Ndio ana rekodi hiyo. Sidhani kama kuna msanii mwingine wa hip hop. Papoose ametoa album 12 ndani ya mwaka mmoja. Ina maana kila mwezi mmoja anatoa album moja. Nani mwingine anaweza kufanya hivyo? Alafu Lil Wayne ndo aseme yeye andinge nyimbo, afanye nyimbo 53 kwa usiku mmoja, ni siku moja, ni uongo kama mtu katumia mwaka mzima kufanya album 12, na ni kitu ambacho wastani wake wasanii wa Bongo hawawezi. Mwambie msanii wa Bongo kila mwezi atoe album.
Hawezi. Kwa hiyo pia hata Roma atakiwa appreciate pia hata kwa wasanii pia ambao wanatoa album, si ndio bana?
Hawezi. Appreciate. Yani yeye atakiwa ajue tu kwamba watu wanaofanya kazi ndio vielelezo na illustrations na demonstrations kwamba now this is what I'm doing, this is my career. Ushanielewa? Hakuna mtu atakuja kukuuliza huko akusaini lebo kubwa akuulize eti una single ngapi. Msanii aulizwage ana single ngapi, anaulizwa ana albums ngapi. Ushanielewa? Hata ukutane na Kanye West leo hii hawezi kuuliza kwa hiyo una single ngapi? Hawezi. How many albums you got?
Hawezi. Yo.
Yeah.
Yes. Ni kipi unaamini kwako wewe msanii kwenda international? Lugha,
International kwanza ndio wapi? Tuanzie hapo. Ni kasehemu hako kapo kanaitwa hivyo au kimataifa ndio wapi?
Kimataifa. Ni kimataifa.
Hapa kwenyewe tupo kwenye taifa.
Muziki wako kuwa nje labda Tanzania.
Ngoja nikwambie, hilo ndio kosa kubwa. Mimi muziki wangu upo nje Tanzania. Kwani ukiwa Nigeria ukisearch YouTube Nikki Mbishi umeona?
Sijamaanisha wewe haupo international.
Ehe. Sasa ndo nazungumzia kwamba hakuna mwanamuziki ambaye yupo kwenye dunia ya digital hayupo international.
Ila
Ngoja nikwambie kitu. Wewe wakati unaona kwamba kwenda Marekani na South Africa ndio deal umeenda international, kuna mtu yuko Marekani anawaza atasikika kweli Tanzania?
Acha bwana Nikki.
Sasa ingekuwa sio hivyo, wakina Rick Ross wangekuwa wanakupigisha show huku na wanalipwa hela nyingi. Wakikuja wakina TI, kumbe na wenyewe wakitoka kule kwao wakija huku wanasema man, I've been to overseas, I've been to Africa.
Wako international.
Kama nyie mlivyokuwa na ulimbukeni wa kushangaa hapa ngoma yangu inapigwa Nigeria, na wenyewe kule wa Marekani wanashangaaga wimbo wao unalia Afrika. Kwa hiyo ukiniambia international, labda niambie labda kuna kijiji kinaitwa international, labda ndio watu wanaendaga huko.
Hapana, sio kijiji. Okay, point yangu ilikuwa ni kigezo ni kipi unahisi wewe kitamvusha? Wengine wanasema labda lugha, wengine wanasema aina ya muziki ambayo tunafanya. Nataka nisikie comment yako.
Lugha ni uongo. Unamjua Youssou N'Dour? Youssou N'Dour anatoka wapi? Sijui Mali huko West Africa, wanaimba vitu havieleweki. Si hatuelewi, lakini mbona huku tunapenda. Sisi tunasikiza Kuch Kuch Hota Hai za kina Shahrukh Khan, wewe unaelewa Kihindi?
Basi elewa.
Sasa wameenda international hawajaenda?
Wameenda.
Watu wanaimba hadi kilugha huko, angalia Wazulu South Africa wanaimba kikwao. Music is a universal language. Ni lugha ambayo ya ulimwengu yani. Yani mziki mzuri ukikuhit, you don't feel no pain, you feel pleasure inside. Kwa hiyo haijalishi lugha gani imeimbwa, sisi tunasikiza manyimbo ya Kispanish huko, masalsa, calypso, manini. Lakini tunapenda, lakini si kwamba tunaelewa zile lugha. Sasa kimataifa hiyo kimataifa ipi? Umeshaona?
Yes.
Kwa hiyo msanii akiwa anatoka Venezuela, wimbo wake tu huku hatuujui, yeye sio msanii mkubwa kwa sababu Tanzania, yani hajafika Tanzania, sio msanii wa kimataifa.
Okay.
Lakini kule kwao unakuta hajaja Venezuela, lakini anajulikana Ufaransa. Nyinyi mmekaa tu mnasema twende international. International ndio wapi?
Yes. Okay.
Hamna cha international.
Kwenye mahojiano kadhaa ambayo umekuwa umefanya Unju, nimekusikia ukitoa baadhi ya comment kwamba game haiko fair, labda kuna watu wanaangaliwa zaidi wao, labda hata nafasi zikija wao ndio wanapewa kipaumbele. Game mimi naona kama imechange sasa hivi. Vipi msimamo wako bado uko ule, unahisi kuna watu ambao wanapewa fair au wanapewa kipaumbele ili wasanii ambao wenye kipaji, mimi naamini kama wewe mnatakiwa zile nafasi mpewe, lakini labda mpate?
Hakuna mtu akukupa nafasi mzee, tafuta nafasi. Wewe unasubiri ukupe nafasi nani mzee? Mimi nishaacha mambo ya kusubiri nafasi hii upewe upewe upewe, mimi na undugu nao. Wewe unafikiri hawana ndugu zao kusema wawape hela hizo, hela zote wakachukua? Ni tuchukulie kama wewe labda ndio labda Tale au labda wewe ndio hawa mabosi wenu wa mjini hawa wanaosimamia simamia wasanii, si ndio? Yule hana ndugu wenye vipaji, akawachukua akawaimbisha, hela zikarudi kwenye ukoo wao, wakajivunia wao matajiri. Lakini mnaenda kuchukua watoto wa watu wengine uko wanatoka kwenye familia hata uzijui, ndio wanaoingizia nyie hela. Umeshaona? Kwa hiyo watu wapo kibiashara hii, yani mtu fulani anamiliki msanii fulani, yani mtu fulani ni biashara yake. Yani wewe unamuona msanii huku, lakini wewe mwenzako alokaa nyuma, ah, biashara yangu ile ina perform jukwani, biashara yangu leo imemchukua demu huyu, biashara yangu. Yani yeye anaona biashara, yani kama mwanasiasa. Nyewe mnaweza mkaona wananchi mpo wengi hapa, lakini labda mashabiki au ni nini, ba mkamwalika pale mgeni rasmi labda kwenye comedy, sijui cheka tu, sijui wewe umekaa pale, si ndio? Mwanasiasa akifika pale hajui kama nyinyi ni audience mmekuja kucheka, yeye anaangalia hizi kura zangu hizi, yeye anaona kura. Yeye mnajiona mashabiki au Simba na Yanga hadi pale, usitegemee pale sijui Mama Samia akija yeye ataona hao mashabiki wa Yanga, anaona hapa sasa inabidi tuchomekee na mambo yetu. Hizi zote ziwe kura hizi badala ya kuwa viingilio tu vya uwanjani.
Mambo yaende. All right.
Ushaelewa?
Yes.
Kwa hiyo ndio hivyo mzee wangu. Zile ni biashara za watu na ziheshimiwe.
Safi Unju. Okay. Safi Unju. Umezungumzia kuhusiana na Simba na Yanga. Jumamosi ya tarehe 8 kesho kutwa wanaenda kukutana Simba na Yanga. Ningependa kufahamu kwanza ni shabiki wa timu gani kati ya hizi mbili? Mnyama mkali. Utabiri wako labda wa game?
Ah, sasa hivi hawatoboi hao wengine. Mpanzu tumemtuma kazi.
Ehe.
Hivyo.
Yes.
Yeah.
Okay. Joh Makini pia ni shabiki mwenzio wa Simba Sports. Yeye ameahidi kutoa nywele zake itokea imefungwa. Na kwako wewe Nikki, tusikia baadhi yote, kwa mfano pia ni mpenzi wa Simba kwenye hiyo mechi ambayo mnaenda.
Mimi sitoagi toagi ahadi hizo. Wanasema usiahidi ukiwa yani wanakuambia kuna vitu vitatu usifanye, kwamba usifanye maamuzi ukiwa umekasirika, na usiahidi ukiwa umefurahi sana, na usiahidi ukiwa una huzuni sana.
Sana. Yes. True. Yeah.
Umeshaona eh? Kwa hiyo unaweza ukawa excited sana alafu ukaahidi kitu ambacho baadaye kikakubackfire ikawa kama ni frustration kwako.
True.
Lakini kwa sababu mpira si wa vitu vya mezani, ni ile kwamba watu tunaona yani. Tuna ili sio kama mziki ile kwamba utoe ngoma Usitoe watu ukiwa wameamua wewe uwepo kwenye mchongo wao upo tu.
Ndio.
Tofauti na kusema kwamba wewe mpaka ushiriki mazoezi, ucheze tuone uko fiti, kocha ameridhika na kiwango ndo akupange. Kwa hiyo mpira tutajua pale uwanjani siku hiyo, lakini sasa hivi sio zamu yao hao jamaa.
Sio zamu yao, upepo uko kwenu. Tugusie na
Wenyewe wanasema nyinyi wenyewe mmeshinda mara 4, sisi tumeshinda mara 3 na mind ngojeni tumalizie hii ya mwisho.
Sawa, tumalizie.
Kwamba sisi hatupo kwa ajili ya majaribio.
Moja story ambayo iko trending kwa sasa ni kuhusiana na kufungiwa na Ally Kamwe. Ningependa kusikia na comment yako hata kama mdau wa soka na shabiki pia wa Simba.
Wamemfungia kwa nini? Kafanyaje tena?
Inasemekana amefungiwa miaka 2 kwa sababu ya kuna chapisho aliandika kwenye Instagram yake ilikuwa kama ni dhihaka kwa wanaosimamia shirikisho la mpira.
Sijafuatilia sana hiyo, ila nimeisoma tu juu kwa juu, sijataka kuchimba na hata sijajua ni kitu gani hicho alichoandika ambacho mpaka kimepelekea adhabu hiyo. Kwa hiyo sijui kama kuna, sijui mpira wetu si unajua humo humo kuna politics zake. Mwingine akasema rais wa TFF ni Simba ndio maana anapendelea huku, mwingine kila mtu atasema yake.
True.
Lakini kwa sababu wana taratibu zao na wana sheria wao wana nini, kama wanaona ile adhabu aliyopewa inastahili sawa, kama hastahili ameonewa, pia sheria zitaendelea kusimamia. Lakini kujua kwamba chanzo ni nini au aliandikaje, hicho kitu sijafuatilia. By the way, sifuatiliagi sana maneno yake kwa sababu mimi si hanihusu. Wewe ungeniambia labda kina Ahmed Ally semaji huko tunajua ndio niliona naye alikuwa na msala wake.
Na yeye pia akaitwa kwenye
Sasa sijui kama ndio msala huo huo moja au la.
Tofauti, lakini waliitwa pamoja.
Ndio hivyo sasa. Lakini hizi mambo ya usemaji hebu samahani nikuulize swali. Hebu msemaji wa Real Madrid anaitwa nani?
Simfahamu. Yes.
Mfahamu wewe, lakini wabongo unawafahamu. Sasa sijui haya mambo ya usemaji semaji alitoka wapi, lakini potelea mbali.
Yes. But a big time my brother.